Najua kwa watu ambao mnaendelea kufuatilia hizi kazi, mkiona hivi video mnafurahi sana. Kwa hiyo hii ni kwa ajili yenu. Leo tunataka tu settle the score kuhusu swala la oil, kwa sababu kila mtu kwenye swala la oil anaongea jambo lake. Oh, mara hii, mara hii, mara hii, mara hii, inakuwaje? Ukweli ni upi? Sasa leo hii video tunataka tu settle the score. Na hii yote imekuwa powered na Liqui Moly na Molas Lubes ambao ndo wanasambaza hizi products Tanzania nzima. Kwa hiyo sasa tuanzie hapa. Oil. Oil ni kama damu, unajua kwenye mwili wa binadamu, yani kama unafanya kazi na yenyewe, hii ndo kwenye engine, hii ndo damu yake, yani inahakikisha kwamba kila kitu kina run smoothly. Sasa swali ambalo Watanzania wengi sana tunajiulizaga ni kwamba oil ipi ni sahihi kwa gari yangu? Na ni vigezo vipi ambavyo vinafanya kwamba oil hii iwe ni sahihi kwenye gari yako na oil hii iwe sahihi kwa gari yako? Well, nataka tuelezee vitu viwili, sawa? Kitu cha kwanza ni engine yenyewe. Kabla tujataka kuiangalia oil ipi ni nzuri kwa ajili ya gari yako, cha kwanza tunatakiwa tuangalie ni gari yako ina engine gani. Sawa? Kwa nini engine kadri ya engine inavyokuwa zina vary ndivyo hata oil zinavyokuwa zinafanya zina vary. Mfano, kuna watu ambao wanauliza kwamba kwenye gari yangu mimi nataka niweke 0W20. Engine yangu inafaa kuweka 0W20? Well, iko hivi. 0W20 inafaa kama gari yako ni mpya. Yaani 0 km car, ni jipya, bado lina very low mileage, si ndio? Let's say inaweza mpaka let's say kwenye kilomita 80,000, 70,000 hivi. Bado ni gari ambalo lipo kwenye very good condition. Hii oil inaweza kuwa ni ideal. Sawa. Kwa sababu gani hii oil inaweza kuwa ni ideal kwenye gari ambayo ni 0 km au gari ambayo ni jipya? Kwa sababu kwenye gari ambayo ni mpya ni kwamba vitu au vyuma ambavyo viko ndani ya engine, ile clearance yake ni ndogo sana. Kwa hiyo ukiweka oil ambayo ni nzito itakuwa inashindwa kupita kwa sababu nafasi ni ndogo. Lakini ukaweka oil ambayo ni nyepesi. Sasa hii tunaona na 0 0W, W ni for winter. That means hii oil katika normal room temperature, hii oil ni nyepesi sana. Kwa ule muda unawasha gari yako for the first time, umeweka hii oil, ile oil inapita haraka sana kwa sababu ni nyepesi kwenda kufika sehemu zote za engine kwa kusukumwa na oil pump. That's why ukiwa na zero inakuwa ni nzuri kama gari yako ni bado ni mpya, kwa sababu inakuwa inaweza kapenya kirahisi kwenye vile nafasi ambavyo ni vidogo sana kwenye gari yako. Lakini sasa kadri gari inavyokuwa inazidi kutumika, kuchoka, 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 ile clearance ambayo ilikuwepo kwenye ile engine inaanza kuongezeka. Kwa unajikuta kana nafasi kaoni kadogo sana, lakini sasa hivi nafasi imeweza kuwa kubwa kati ya piston ring na block, nafasi imeweza kuwa kubwa. Nafasi imeweza kuwa kubwa kwenye crankshaft pengine na cone bearing yake au na main bearing, nafasi imeweza kuwa kubwa. Kwa sasa kama nafasi imeweza kuwa kubwa, that means ile oil kama bado ni nyepesi, that means itakuwa inapita haraka sana, alafu inashindwa kulubricate vizuri yale maeneo kwa sababu bado kunakuwa kuna nafasi kubwa. So at this point sasa unahitaji oil ambayo ni nzito kidogo sasa. That's why kwenye gari ambazo zina high mileage hatushauri uweke 0W20, unashauri ufanye uweke 5W30 au 10W40 au 15W50 depending na mileage ya gari yako. Sawa. So hiyo factor I hope hapo tumesha settle the score. Hiyo iko sahihi, ime make sense, ndio? Sasa twende deep kidogo. Hapo tulipoelezea sasa hivi ni sehemu ambayo ni shallow waters. Twende deep kidogo. Tunapokuja kuiangalia engine, tulisema kulikuwa kuna vitu viwili, engine, si ndio? Ni aina gani, ina mileage kiasi gani, lakini pia kitu kingine tunachotakiwa consider ni compression ratio ya hiyo engine. Sawa, kuna baadhi ya engine ambazo zina compression ratio kubwa sana kama gari za diesel. That means hizi ni engine ambazo zinaweza zikatengeneza joto kali sana ndani ya engine. So kama unaweza kutengeneza joto kali ndani ya engine, that means kama una oil ambayo ipo weak, ile molecular structure yake, molecular bonds zake zipo weak, kadri temperature inavyozidi kuwa kubwa, ile oil inazidi kupukutika, zile bond, zile molecular bond zinazidi kufanya kukatika, kukatika. Zinapozidi kukatika, ile oil inakuwa inapoteza ile uzito wake, ule viscosity yake inakuwa inazidi kupotea. That means kama viscosity inapotea, that means hata uwezo wa kulubricate ndani ya engine unakuwa ni mdogo sana. Sasa kwa case hiyo hapo itabidi tuziweze kuzielewa properties zingine za oil kiundani zaidi, na ndo hapo tunapoelekea. Sawa, ukija ukiangalia hizi namba zilivyowekwa 0W20, hii zero ni kwamba ile oil kwenye gari yako ikiwa imekaa, hata ukawa umekaa sehemu ambayo temperature ni 0 degrees centigrade, kwamba ile block yako ina asili, yani ina baridi ambayo ni ya 0 degrees centigrade, si ndio? Ile oil yako inakuwa ni nyepesi sana kama maji, umeona? Lakini unapoiwasha gari yako Ile oil inapita haraka, inaingia sehemu zote za engine kwa haraka zaidi inavyokuwa na umewasha gari for the first time. Lakini kadri gari temperature inavyozidi kupanda kutoka zero, mfano let's say tukachukua hapo Greenland au Antarctica huko ambapo inakuwa ni minus 20 au labda 0 degree centigrade. Kwa engine temperature inavyozidi kupanda inapanda, by the time inafika 20 degrees, joto la engine inaweza kufika 20 degrees, ile oil ambayo ilikuwa nyepesi kama maji sasa hivi inaanza kubadilika viscosity yake. Sasa hivi haianzi kuwa nyepesi tena, kwa sababu si imeshafika sehemu zote za engine, inatakiwa ibaki kule kule, sasa endelee kufanya lubricate. Kwa sasa hivi inaanza kuwa thick, inaanza kuwa nzito. Umeona inavyozidi kuwa nzito sasa, kwa sababu temperature fine imekuwa kubwa, uwezo wake wa kulubricate zile parts unakuwa mzuri zaidi. And mind you, sasa hivi hizi parts zinaanza kujitayarisha kwanza kumove kwa speed kubwa, kwa force kubwa zaidi, kwa sababu gari limeshaanza kumove. Kwa by the time inafika that temperature, hivyo vitu, hiyo oil imeshakuwa thick enough kuweza ku withstand nini hiyo mikiki mikiki ndani ya engine, and it gets better, sawa, with the case ya hizi oil za Liqui Moly, kwa sababu tunasema ni fully synthetic oil. Hizi sio mineral oil, hizi zimetengenezwa laboratory. That means zimekuwa engineered in a way ya kwamba zinaweza zikafine zika meet any demands za kwenye mazingira yetu. Sasa kinachotokea ni kwamba hii temperature inavyozidi kupanda, kwa sababu temperature ndani ya engine haitoishia 20 degrees, itazidi kupanda, si ndio? 200, 300. Sasa nini kinatokea kwenye hii oil endapo temperature inazidi kupanda? Sasa kwa sababu ni fully synthetic, as the temperature inazidi kupanda, actually hii oil ndio inazidi kuwa stronger zaidi. Kwa ile molecular bond yake inazidi kuwa strong, inazidi kuwa strong zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu ni fully synthetic, that means inaweza ikabadilika hizo properties zake. Ukiwa unatumia zile mineral oil za kawaida ambazo sio fully synthetic, hiyo properties zenyewe hazina. Kadri joto linavyozidi kupanda na kuwa kubwa zaidi, inafika mahali zile oil zinaanza kufine, zile molecular bond zinaanza kubreak. Oil molecular bond ya oil ikianza kubreak, that means ikifika point ika break kabisa, that means ita evaporate kama vapor, si ndio? Inatoka itapitia zile PVC valves zile wanaziita breather pipe zile, itatokea huko, imepita, imeisha. The next thing you know, gari yako inaanza kufanya kupungua oil. Gari inapungua oil, inapungua, kumbe engine joto ni kali, oil ina evaporate kwa sababu ni mineral oil. Engine yako ina very high compression, ulikuwa hujui hicho kitu, now you know. Sawa. Kwa lazima tuangalie hivyo vitu. Key elements za kuziangalia ni kwamba unanunua oil ambayo ni fully synthetic kwa sababu gari yako ina very high compression, na sio kwenye diesel tu, hata gari za petroli sasa hivi nyingi sana zina high compression, yani way above magari ya zamani. Kwa hiyo lazima tutumie oil ambazo zipo fully synthetic, na ndio maana hata manufacturer naye mwenyewe ana recommend utumie fully synthetic. Tuachane na mineral oils, zitaua magari yetu. So hizi hapa mbili, I hope mmepata picha sasa kwamba tofauti inakuwaje. The same principle nimeelezea hapa ina make sense na huku. Sasa hivi kwa sababu umeshajua na chances zao, umeshajua gari yako ina engine gani, unashinda nini sasa kununua hizi oil? Application ya Casandra ndio inapokuja hapa sasa. I download Playstore au Appstore na unaweza ukanunua hizi product sehemu yoyote ile tukakuletea, halafu ushindwe wewe sasa.